Zingine zozote. Yeye ni Mungu anayerudisha, ni Mungu anayeponya, si kwa kupakapaka madawa, si kwa kupakapaka zeri, sio kwa kunywa zeri. Yaani akisema narudisha, narudisha, akisema naponya jeraha, naponya jeraha. Huyu ndiye Mungu tulio naye, tuliokuwa tunamwimbia hapa, kama umuelewi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliokuja kumwabudu hapa ndio huyo ambaye anarudisha. Akasema neno hilo tena kwa mara nyingine, Yeremia sura ile ya 33 hapo mbele kidogo, 33 unakumbuka sana, alisema hapa niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Unakumbuka na unasoma sana andiko hilo, lakini mstari wa 6 anasema neno lingine pale, tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Nitauletea afya mji, atauletea afya na kupona. Anasema atawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Mungu hurudisha afya, hurudisha afya hata ya mji. Mji ulikuwa umechomwa moto, umebomolewa, hakuna hekalu, hakuna majumba mazuri, walibomoa bomoa. Nebukadneza jeshi lake lilibomoa bomoa. Mungu anasema mji ambao ulikuwa hauna afya ataurudishia tena ukawa na afya, ukapona, watu wakaishi ndani mwake. Ni Mungu anayerudisha afya, yani hali ya kutokuwa na ugonjwa au kutokuwa na mabaya yoyote au udhaifu wowote. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda pamoja, tunaelewana vizuri. Huyu Mungu anarudisha nini? Anarudisha nini? Unaamini hivyo kwamba ni Mungu anayerudisha? Yeye anarudisha. Ilikuwa haipo, ilikuwa haijakaa vizuri, ilikuwa iko ovyo ovyo. Ni Mungu anayerudisha, anazungumza afya katika maeneo yote. Katika utangulizi nilikwambia ulimi unaweza kuwa na afya, lakini afya ipo katika maeneo mbalimbali. Kuna afya kwenye biashara, kuna afya kwenye kazi yako, kuna afya kwenye mifugo yako, kuna afya shambani kwako. Shamba lako linaweza likawa halina afya, mifugo yako inaweza ikawa haina afya, familia yako sawa inaweza ikawa haina afya. Afya katika maeneo mbalimbali. Kazini ukienda, kuna jambo ambalo halikufurahishi, hakuna afya kazini. Afya inaweza kuwepo katika mifugo yako na mifugo yako isiwe na afya. Ukaona afya katika maeneo mbalimbali haipo. Kama afya inakuwepo kwenye ulimi, afya pia ipo kwenye maisha, afya ipo kwenye kazi, afya ipo maeneo mbalimbali. Yamkini kulikuwa na afya mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna eneo lako zuri lilikuwa na afya, unaweza kujua kwamba lilikuwa na afya. Ukija hata kiroho unaweza kuona lilikuwa na maombi yenye afya, lakini siku hizi maombi yangu hayana afya. Nilikuwa na utumishi fulani una afya, nilikuwa nafanya kazi ya Mungu nikiwa yani inaonekana kabisa ina afya. Nilikuwa naimba nikiwa na afya, afya ya kiroho, afya ya kutumika, lakini ile afya inawezekana ikawa imeharibiwa, ikawa imetekwa, kama Israeli walivyotekwa kupelekwa Babeli, wakawa hawana afya kwenye mji wao, miili yao walipigwa na kuteswa na askari wa Nebukadneza, ikawa na majeraha, ikawa haina afya nzuri. Lakini Mungu ni Mungu ambaye alisimama akasema yeye ni Bwana anayerudisha afya, wala asemi nitawapeni zeri mupake. Habari ya zeri ni ya kwao wanadamu. Nakwambia Mungu ana uwezo wa kurudisha afya ya mtu ya eneo lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nitawarudishia afya. Anasema nitawaponya jeraha zenu, jeraha zote, jeraha zote, jeraha. Mtu unaweza ukamwona nje hana jeraha, na hii yote mwangalieni, hakuna majeraha nje. Mwangalie kwanza mwenzako usoni, mwangalie miguuni, ana jeraha? Angalia alivyo na ngozi nzuri. Bwana Yesu asaidie sana. Kunaweza kusiwe na jeraha kwa nje, lakini jeraha likawa liko ndani, jeraha zito. Kuna mwingine ana jeraha ndani ya moyo wake. Jeraha ni mahali palipokatwa, palipoumia. Kwa hiyo ndani ya moyo mtu akawa na jeraha zito, na unafika wakati unasema mbona sikuoni kanisani? Ukaona kama anafanya uzembe. Hapana, kuna jeraha linaweza kuwepo ndani ya moyo wa mtu, akawa kula hawezi kula.
Maumivu, ana jeraha liko ndani. Sijui una jeraha la namna gani, lakini Bwana amenituma nikuambie, Mungu uliyemjia hapa kumwabudu, yeye ni Bwana ambaye amesema ataponya jeraha zako. Yeye ni Mungu anayeponya jeraha. Kama unakubali na kulichukua hili neno, ndivyo itakavyokuwa. Yeye ni Bwana anayeponya, tena afadhali majeraha ya nje. Bwana Yesu apewe sifa. Majeraha ya nje haya afadhali unaweza ukafanya hivi, ukatembea, ukajivutavuta, ukafunga bandage, ukafunga vizuri tu. Unaona watu wanasota, wanatembea, wanavuta mguu. Majeraha ya nje yanafungwa, yanashonwa, wanashona. Mwanadamu anashonwa. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Wanaweza wakakushona shona ukawa safi vizuri, wala jeraha lisionekane. Wako wataalamu wamewekwa na Mungu wa kutushona shona, jeraha la nje likafutika kabisa lisiwepo, lakini jeraha la ndani, hili ndio jeraha zito, ndilo ambalo tunalisema leo. Wale walikuwa na jeraha la nje, kupigwa mishale, mikuki, walikuwa na majeraha yanaonekana kwa nje. Leo hatuna hayo, lakini kanisa linapita kwenye majeraha ya ndani. Sasa tunapopita kwenye majeraha ya ndani, dawa yake sio seri wala sio Panado, dawa yake ipo. Yuko Yesu Kristo aliyesema, nitaponya jeraha zako, hata kama una jeraha likubwa namna gani, liko ndani ya moyo wako, tukiliangalia unaogopa. Sina ujasiri sana wa kuangalia vidonda. Siku moja mwanangu mmoja akampata kidonda, amepasuliwa. Nimeenda kumsalimia, ananiambia, hebu nikuonyeshe. Nikamwambia, yaani hiyo nasema kweli, sina ujasiri huo. Kidonda kikubwa kikubwa ukitazama hivi. Sina, si kama una useme. Kama una si unakubali kama huna ujasiri huo jamani. Si ndio? Sina. Si ndugu yangu baba akaniambia ndugu yako anaenda kutahiriwa, nini mchukue mpeleke akatahiriwe. Kuna daktari yuko pale mahali fulani. Kilikuwa kivumbi kumwangalia ndugu yangu na ndio hana ndugu mwingine. Basi nilijikaza siku hiyo, kujikaza kumwangalia pale pale, kumshikilia mpaka wamemtahiri. Nilijikaza siku nikajiona kidume kweli. Sina ujasiri huo. Wanaweza kusaidia sana. Sina ujasiri huo sana wa kutazama vidonda sana. Unajua kuna mtu ukimtazama kidonda chake unasema ana jeraha kubwa namna hii, anaendelea na safari hii, anaendelea katika wokovu, kumbe miaka yote ana jeraha. Kuna mwingine la miaka, kuna mwingine la miezi, kuna mwingine la wiki, kuna mwingine la siku, lakini kuna watu hawajamuacha Yesu, bado wanamtegemea. Ipo siku Bwana ataponya jeraha zangu, Bwana ataponya jeraha zangu. Wanaendelea hapo, siku moja wanakuja kushangilia hapa, Bwana ameponya jeraha zangu. Wewe kuna vitu ambavyo unaviona ni kawaida, lakini kwa mwenzako ni jeraha kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi kile ndio tunaendelea na utumishi. Mchungaji mmoja akasema, Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema. Mtumishi tumekaa hapa. Tuko mahali fulani kwenye kongamano, ile sehemu ya wachungaji kanda mzima. Kanda hii ilikuwa Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara. Akasema kwamba kanisani kwangu hatujamuuliza. Unajua watu wakuongea vitu bila kuulizwa, nao uweke alama na wewe kumuuliza. Hujamuuliza na kusimulia. Mwekee na wewe alama, huyu nini? Sijamuuliza. Mbona ananisimulia? Akasema kanisani kwangu CGM jukumu lao ni sukari, wanaleta viroba vya sukari. Wamama wanaleta magunia ya mchele. Nani idara zote akataja pale mafuta ya kupikia, akataja nini. Mimi sina shida. Masaa 24 nipo kazini. Mchungaji bwana, ufanye kazi mchungaji gani? Kama umeitwa na Mungu lazima ukae. Anageuza style mara fanya kwa hivi. Anaongea anafanya kwa hivi. Yaani ni mitindo, unajua mitindo. Wanaweza saidia sana. Kwa hiyo anataja kila idara, wanapoleta vitu, wanaposhona nguo, wanapofanya hivi nyumbani. Kuna mwingine akachukua ada ya watoto na amebarikiwa kuzaa. Kuzaa nako si usafi sana. Wanaweza saidia sana. Watoto uko kama vidole vidole. Basi amebarikiwa na yeye, anasema hivyo kwamba watoto wanasomesha, huyu ndiye anasomesha, yaani namuona Bwana, huyu ndiye Mungu aliyeniita. Unajua kuna wengine sio wameitwa namna gani, wanasema ni wachungaji, lakini maisha yao hayaakisi kwa wachungaji. Hey, mchungaji mmoja anachunga akaniambia, baba, unasikia mambo hayo? Unasikia mambo hayo? Wewe kwako wanaleta nini? Kipindi Niko kanisa ndio liko ndogo ndogo, hakuna hata anayeleta hiyo sukari. Ni wewe mwenyewe, pambana, kalime nyanya utakula. Alafu ndio unasikia mwenzako anasema sije wanaleta, anageuka mama wanaleta hiki WWI, anafanya madebe na mafuta, anataja vitu unasikia, alafu anasema huyu, huyo ndio mchungaji. Sasa anapoongea vile, kumbe ni majeraha makubwa kwa wenzake tuliotoka kusini huku, ni jeraha kubwa. Tunaona maneno yake huyu bwana hayana, sio kama sega la asali. Huyu bwana anachukua upanga tena umenolewa sana, alafu anatuchoma choma moyoni. Ni maneno ya namna hiyo, lakini tukafika mahali tukasema twende na safari, aliyetuita ni huyo mmoja. Kuna mambo atafanya, hakuna kurudi nyuma, hata kama maneno haya ni majeraha, twende tusonge mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Si niliwaambia ni suti nabadilisha mpaka leo. Kwanza ngoja nipandishe hii nilegea kidogo. Na tunabadilisha, tunavaa, tunakula sukari zile sije wanaleta, michele ile wamama wanaleta, ukitaka mafuta ya kupikia wamama wanaleta. Lakini sasa sio jeraha kwangu. Ukinisimulia habari za vyakula, anasema ndio nyumbani uchukue ule, maana sio jeraha. Bwana ameponya vile ambavyo zamani ilikuwa jeraha, sio jeraha. Na kuambia yuko Mungu anayeponya hata kwako, anakwenda kuponya jeraha zako. Yeye amesema katika neno lake, nitaponya jeraha zako. Ziko jeraha ndani ya moyo, ziko katika maeneo mbalimbali. Yuko Bwana anayeweza kurudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Unahitaji kuona afya kwenye biashara yako. Biashara haina afya, shambani kwako hakuna afya, mifugo ukifuga hakuna afya, yaani huoni mafanikio katika kazi ya mikono yako. Afya unaweza kuona haipo kazini, afya unaweza kuona kwenye familia hakuna anayekusaidia, wewe ndio unayebeba mzigo, kila kitu wewe, kila kitu wewe, hayuko anayekusaidia kwenye familia, yaani wewe ndio namba moja, kila kitu unaambiwa wewe. Hapana, afya kwenye familia yako itarudi, utainua wengine, Bwana atainua wengine, Bwana atabariki, hata wewe watakubariki wale unaowabariki, si kwamba watakuwa hivyo daima. Mungu ni Mungu anayeleta afya, anarudisha afya maeneo yote, anaponya jeraha zote. Yeye ni Mungu asiyebadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza, Yohana anamwambia Gayo. Gayo alikuwa ni mtumishi, anapokea watumishi wa Mungu, anapokea wageni sana. Gayo akamwambia, Yohana akamwambia Gayo, mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ilivyofanikiwa na kuwa na afya. Anataja afya, afya ya mwilini sawa, hiyo ipo na Bwana anaponya, anarudisha, hata kama ni dhaifu dhaifu, mwili dhaifu dhaifu, hapana, yuko Mungu anayerudisha afya. Lakini afya katika maeneo mengine yote Bwana anarudisha. Ndio maana Yohana akasema uwe na afya, uwe na afya, ufanikiwe katika mambo yako yote, na uwe na afya. Anataja afya, anajua kwamba Mungu amesema katika Yeremia iko ahadi ya kurudishiwa afya, iko ahadi ya kuponywa jeraha zote. Bwana Yesu apewe sifa. Usimame sasa, usimame, naomba usimame pale ulipo, naomba usimame, nasikia kuomba, tuombe. Bwana Yesu apewe sifa. Si umeelewa kwamba Mungu anarudisha afya? Si umeelewa hata shambani? Si umeelewa hata kwenye mifugo? Si umeelewa hata kwenye biashara? Si umeelewa afya katika maeneo yote? Bwana Yesu apewe sifa. Yako maeneo unaona afya haipo. Kienda kazini kuonewa onewa, hakuna afya, lakini yuko Bwana aliyesema atarudisha mchana wa leo. Katika maeneo mbalimbali unaweza kuona hapa sijaona afya. Afya ni ile hali ya kutokuwa na ugonjwa, hali ya kuwa mzima, hakuna ugonjwa, hakuna udhaifu. Yaani hali hiyo ndiyo afya, ndiyo kitu Mungu anaona afya kiroho katika maisha. Unaona kabisa maombi haya niombayo hayana afya, lakini nakuambia mchana wa leo yuko Mungu anayerudisha afya ya kiroho, afya katika mambo yetu ya mwilini. Yuko Mungu anayerudisha. Bwana anasema katika ile Isaya 43:26 anasema unikumbushe na tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Eleza mambo yako. Mungu anataka ueleze maeneo ambayo unatamani Sasa kuna maeneo unahitaji uponyaji, kuna maeneo unahitaji uone Mungu anarudisha, na ana uwezo wa kurudisha, kwa sababu amesema katika neno lake, hatuhitaji zeri wala dawa nyingine yoyote. Neno lake ni dawa zaidi ya dawa zote. Bwana anakwenda kukurudishia. Ni wakati ambao unataka ukamkumbushe kwa kinywa chako, ukamkumbushe Bwana. Amesema unikumbushe, amesema uhojiane naye, amesema ueleze. Kwa hiyo napenda nione washirika mchana huu wa leo wanaomweleza Mungu, wanayemweleza Mungu juu ya majeraha yao, wanaomweleza Mungu juu ya maumivu yao, wanaomweleza Mungu maeneo ambayo hayana afya. Nataka nione wanaomweleza Mungu kwa dakika hizi chache. Sipendi kuona mtu akinyamaza, napenda kuona mtu ambaye anamweleza Mungu. Eleza mambo yako, sio mambo ya mtu mwingine, mambo yako ukaeleze. Amesema Isaya 43:26, na unakumbuka hii Yeremia amesema, nami nitakurudishia afya, nitaponya jeraha zako. Ni wakati wa kukumbuka na kusimama katika neno hili, na Bwana anakwenda kurejesha. Yeye sio muongo, ni mwaminifu. Amesema Yeremia 30:17 atarudisha, anarudisha. Ni maombi yangu Bwana akarudishe. Hebu wakati huu kaa mkao wa maombi, usikae na mwenzako, kaa mkao wa maombi. Nataka ukae.